Na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe maombi, maombi yangu, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe maombi, maombi yako, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi yangu, na iwe, na iwe. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe na. Ombi langu peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana. Ombi langu Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami.
Hey! Yesu.
Ombi letu kwako Bwana, peke yetu hatuwezi, uwepo wako Bwana uwe nasi. Ombi langu Baba yangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe na uwepo wako
Hey!
Asante Bwana wetu. Mwambie Bwana jioni ya leo uwepo wako uwe nami na Yesu Kristo, tunakuhitaji jioni ya leo Bwana. Uwepo wako uwe nami Bwana jioni ya leo Bwana. Nakuhitaji kwenye hii njia kwenda mbinguni Yesu. Yesu, tukumbuke Bwana. Tukumbuke Bwana watoto wako. Ili ni ombi langu Bwana wa mabwana. Yesu, sina mwingine kama na wewe Bwana. Oh, oh, oh. Yesu, niliambia utaniacha Bwana. Uwepo wako uwe nami Bwana. Yesu, oh Bwana Yesu. Uwepo Bwana wewe. Niseme nini Bwana uwe nami. Oh Bwana. Oh Bwana. Hii ndio ile saa Bwana nakuhitaji. Yeah. Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza.
Yes.
Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe na uwepo wako. Mwambie Bwana uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako. Haleluya, uwepo, uwepo wako Bwana wa mabwana, uwepo wako, oh, yeah. Uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, hey, hey. Uwepo wako, hey, hey, hey. Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana
Asante Yesu.
uwe nami. Uwepo wako Bwana
Asante Mungu mkuu. Tunahitaji uwepo wako, tunahitaji nguvu zako.
uwepo Bwana.
Inua mkono wako juu,
Mwambie Bwana sauti ya upole.
inua mkono wako juu, hiyo uwepo ikushukie.
Uwepo wako
Utoka mahali ya kuomba kawaida,
uwe nami.
Roho wa Bwana kupata nafasi ndani yako.
Uwepo wako Bwana,
Uwepo wa Bwana uguse maombi yako.
uwepo wako Bwana
Uwepo wa Bwana uguse kinywa chako.
uwe nami. Uwepo Bwana uwe nami.
Uwepo wa Bwana uguse moyo wako.
Bwana wangu, uwepo wako Bwana. Asante Jehova, nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange, nifanye kama wewe. Mwambie Bwana kufinyange siku ya leo, nifinyange, wakinitazama wasinione mimi, unifinyange, unifinyange, nifanye kama wewe,
Hey!
finyange,
Hey!
unifinyange, nifanye kama wewe,
Oh! Yeketereboka prayer.
unifinyange, unifinyange, wakinitazama, wakinitazama, wakuone wewe, nifinyange, oh, nifanye kama wewe, unifinyange Baba.
Hallelujah.
Asante Bwana Yesu Kristo, nifanye Bwana mabwana, nifinyange Yesu wangu Kristo, na kuomba Bwana jioni ya leo nirudie Bwana, nanyenyekea mbele zako Bwana wa Bwana
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, yes. Hallelujah, mtetezi. Hallelujah, Yesu.
Yesu Kristo,
Ni wewe tunayotafuta.
tawala Bwana, tunakuomba Bwana wa mabwana, tunakuhitaji Bwana wa mabwana, tunakuhitaji jioni ya leo Bwana wa mabwana, tunainua jina lako Bwana, tunainua jina lako Yesu,
Ni wewe tunayoomba. Ni wewe tunayotafuta. Ni wewe tunayolilia. Ni wewe tunayomwaga machozi yetu.
fanye Bwana, oh
Ni wewe tunayomimia mioyo yetu.
seme nini yeo
Ni wewe tunayokeshea usiku na mchana. Ni wewe Yesu.
Bwana,
Ni wewe Yesu.
sifa Bwana,
Ni wewe Yesu.
sifa Bwana, asante Bwana
Unayokuwa na jibu ya mwisho, unaokuwa na maneno ya mwisho, ni wewe Yesu.
wako Bwana Jehova, asante Bwana.
Bwana, tunakuhitaji ufanye kazi ya mikono yako juu ya maisha yetu.
Oh Bwana, niseme nini Yesu Kristo? Oh Bwana Kristo,
Chochote walichofanya kwa miili yetu na maisha yetu, ndipo tunakutafuta Jehova.
Yesu wangu Kristo, oh Bwana,
Tuishi kusudi lako, tuishi mapenzi yako, tuishi neema yako, tuishi neema yako, tuishi neema yako.
Yesu twakuhitaji Bwana, Yesu mbele zako Bwana, Yesu Kristo, uwe nasi Bwana, oh Bwana we
Ni wewe Yesu, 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 ni wewe Yesu.
Yesu Bwana, Yesu, hakuna ni wewe Bwana wangu.
Tusipo kwako Bwana, tutaenda tena wapi? Kusipo kwako Jehova, tutaenda wapi?
Asante.
Ni wewe Yesu, ni wewe Yesu.
Ni wewe Yesu. Asante Jehova, asante Mungu mkuu,
Mbele zako Baba,
Nakuhitaji Bwana.
asante Mtetezi, asante Jemadari,
tukuza wewe Mwokozi, jina lako ni jina takatifu katika majina yote Jehova, ninakuabudu
asante Yesu. Weka mkono yako kwa kifua, weka tu mkono yako kwa kifua, ambie Jehova akupa amani katika maombi haya, akupa amani, aondoe maswali yote, machungu yote, akupa amani, akupa amani. Jaribu yote inayoinuka usiku na mchana kwa maombi yako, kwa huduma yako, kwa mipango yako, kwa ndoa yako, kwa kazi yako, ambie Jehova, nipa amani, nipa amani, nipa amani, ninaomba amani, ninaomba amani, ninaomba amani, nipa amani. Asante Jehova. Hiyo hali tena inatakiwa sasa tuingie katika maombi kulingana vile Roho Mtakatifu anatuongoza kupitia watumishi wa Mungu. Mungu amepanga tena ili watabiri maisha yako, ili wanene juu ya maisha yako, na ukuwe connected, ujue kusema amen, ujue kusema nimepokea, ujue kusema kwa jina la Yesu, ili Mungu apate kutenda jambo, kwa sababu tumetumwa ili kunena juu ya walio wake, tumetumwa ili tufanye kusudi lake, tumetumwa ili kutabiri maisha ya watu. Inatakiwa ujaze imani yako, uambie moyo wako, uambie mawazo yako, leo nimekuja mahali hapa, sitarudi jinsi nilivyo. Haya maombi ni Mungu amenena ili kutenda juu ya maisha yangu, ili atende juu ya maisha yangu, ili atende juu ya maisha yangu. Ninaamini sitamaliza mwezi huu, sitamaliza wiki hii nisipoona mkono wa Bwana, nisipoona ushuhuda, nisipoona utofauti, nisipoona mabadiliko, kwa sababu ninamwamini, kwa sababu ninamtafuta, kwa sababu ninakimbilia kwake. Yeye ni mwema, yeye ni mwaminifu, yeye ni mwema, yeye ni mwaminifu. Ana jibu la mwisho ya maisha yangu, ya maombi yangu, anaweza.
Asante. Asante Yesu.
Kwa uwezo na mamlaka nimepewa na Mungu wa baba yangu, watoto wa madhabahu haya, roho ya kukwama haitawapata kwa jina la Yesu.
Baba, ninakuja mbele zako siku ya leo nikitangaza na kukiri watoto wako mahali popote wamekwama katika maisha yao, katika ndoa zao, katika kazi zao. Ninatangaza siku ya leo ya kwamba utawatoa, hawatang'ang'ana tena, hawatang'ang'ana tena. Mungu utawang'oa katika madeni, katika kukataliwa, katika roho yote ya kuchelewa. Jehova utatawala, utawarejeshea, utawafurahishia. Mungu utaonekania tena. Natangaza tena, hakutakuwa na roho ya kukamwa, hakutakuwa na roho ya kuchelewa, hakutakuwa na roho ya kukataliwa, maana tu ni wewe utatawala. Tawala Jehova, tawala Mungu, tawala mweza wa yote, tawala Mungu wa neema,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
tawala Mungu wa ya madhabahu. Ninatangaza, ninatangaza, hatutakwama tena, hatutashindwa tena, hatutazunguka mahali pamoja, hatutakuwa katika hali ya mipaka. Asante Yesu, asante Yesu.
Nakataa maisha ya kujirudia rudia.
Kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu.
Nakataa maisha ya kusungukia mahali
kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu.
moja.
kwa jina la Yesu,
Nakataa maisha inayoleta maswali kwa maisha
Kwa jina la Yesu.
jina la Yesu,
na uchungu kwa maisha yetu.
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
Nakataa, nakataa, nakataa kwa jina
Kwa jina la Yesu.
kwa
la Yesu.
Kwa jina la
jina la Yesu,
Nakataa umaskini.
Yesu. Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
Nakataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina
kwa jina la Yesu.
Mungu maana unaweza.
la Yesu.
Asante Yesu.
Kwa uwezo na mamlaka nimepewa na Mungu wa Baba wa madhabahu haya, watoto wa madhabahu haya, roho wa umaskini haitawapata kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu ninatangaza hali yoyote ya madeni, hali yoyote ya kuonewa, biashara kuanguka kila wakati.
Kwa jina la Yesu.
Ninatangaza katika ya madhabahu ya kwamba watu wako wataishi kwa ukiwa, wataishi kwa madeni, wataishi kukopesha, bali watakopesha mataifa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ninatangaza siku ya leo hatutakosa tena, hatutakuwa waombaji, watoto wetu hawatakosa mikate, bali wewe utatupea kulingana na utajiri wako mbinguni.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ninatangaza roho ya umasikini haitatawala, itatawala.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mungu unaachilia funguo za baraka, fedha na dhahabu ni zako.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ninakuita utupe siku ya leo katika ya madhabahu Baba.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nakataa watoto wa madhabahu haya, roho ya kukopa haitawapata katika maisha yao.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Nakataa roho ya hasara haitawapata
Roho yote ya madeni, roho yote
Kwa jina la Yesu
katika maisha yao.
ya madeni, roho yote ya
Kristo.
Nakataa roho ya madeni
stress, roho
Kwa jina la
haitawapata
yote ya
Yesu
kwa maisha
stress
Kristo.
yao.
nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa roho ya vitu kuharibika haitawapata katika jina la
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu,
Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu,
Kwa uwezo na mamlaka nimepewa na Mungu wa Baba wa madhabahu haya, watoto wa madhabahu haya, Mungu aachilie roho ya utiifu ndani yenu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Baba, mahali popote tumeenda kinyume na neno lako, ninatangaza katika haya madhabahu ya kwamba tutakuwa watiifu, ya kwamba tutasikia sauti yako Baba,
Kwa jina la Yesu.
Amen.
tutakutii Baba,
Amen.
Amen.
tutafuatilia
Amen.
Amen.
sauti yako mahali popote utaongea,
Amen.
Amen.
mahali popote neno lako litahubiriwa.
Amen.
Amen.
Ninatangaza roho ya utiifu
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
katika haya madhabahu.
Amen.
Amen.
Utiifu utawale, utiifu utawale, kwa watumishi utawale, kwa watoto utawale.
Amen. Amen. Amen.
Roho ya utiifu itawale, roho ya utiifu itembee, roho ya utiifu tumwagie.
Amen. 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 Amen.
Tutatembea kwa utiifu wa
Amen.
Amen.
kusikia neno lako,
Amen.
Holy Ghost.
wa kutenda neno lako.
Holy Ghost.
Fire!
Sema leo.
Leo, leo,
Sema leo. Maroho yote inonifuata, inonizulia kanisani, kanisani, kwa maombi, kwa huduma, kwa jina la Yesu.
Maroho nani nani zulia kanisani, kwa maombi, kwa huduma, kwa jina la Yesu.
Aizo maroho, ayo maroho, ninakataa,
Hizo maroho, hayo maroho,
Kataa, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
ninakataa, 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 kataa, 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 kataa.
Nakataa, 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 nakataa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Holy Ghost.
Fire!
Sikiliza, sikiliza nikuambie, be connected. Inataka nikusubutishe ili uingie katika neema ya leo, utambue kwamba kuweza kwa watu wengi, ukiona mtu anaweza usimchukie, kwa sababu Mungu anampenda.
Amen.
Kuna watu wengine wanaweza maisha na hawatembei kwa utakatifu, na Mungu anakusudi na akubali hawa watu wakufwe, kwa sababu ana mipango mizuri nao.
Amen.
Anaweza kukubali wapitie maisha fulani.
Amen.
Na wewe pia unapojiona leo umeweza maisha, usisarau, usikejeli wale ambao hawajafaulu.
Amen.
Kusema ya kwamba wengi wanaofaulu ni upendo wa Mungu.
Amen.
Amen.
Ni upendo wa Mungu.
Amen.
Amen.
Mungu anapenda kila mtu, lakini kuna wengine anachukia, anakusudi.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Tunaweza kuwa wingi katika kanisa hili, tunaweza kuomba wingi, lakini maombi ya wengine inakubalika, ingine inakataliwa.
Amen.
Inatakiwa ujiulize swali, kwa nini mimi?
Amen.
Kwa nini mimi?
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sababu kuu ninakusubutisha kwa dakika hii, kwa sababu Israeli hakuita Israeli bure, aliita kwa sababu mtu ambaye Mungu alipenda,
Amen.
ndipo iliitwa Israeli. Kwa hiyo kuanzia kabila ya Israeli, vile ilivyotawala, vile ilivyokuwa na ushindi, vile Mungu alivyowakomboa, ni kupitia upendo Mungu alikuwa nao.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba kuna madhabahu ya familia yetu imependa damu ya watu wengine, wao waweze kufaulu hata kidogo, kwa sababu wamependwa sana.
Amen.
Wale wanaopenda maombi wanapendwa na Mungu. Nipe mee.
Amen.
Nipe mee.
Amen.
Soma kitabu cha Malaki 1:2-4. Malaki 1:2-5. Usikie vile Mungu anavyosema. Ni Mungu mmoja tu ambayo unayoomba. Ni kumaanisha kwamba kuna wengine anachukia na kuna wengine anapenda. Mungu anasema nimewapenda nyinyi. Hapa Mungu anaongea na Israeli, anaongea na wana Israeli. Ninawapenda nyinyi, asema Bwana, lakini nyinyi mwasema umetupendaje? Je, Sauli siye ndugu yake Yakobo? Asema Bwana, ila nimempenda Yakobo. Huyu ni Mungu anazungumza na uzao wa Yakobo. Kwa sababu gani? Kuna mapito, kuna machungu, kuna aibu. Ndipo walianza kumulilia Bwana, Mungu akamanifest upendo wao. Kama wewe ni mwana wa Mungu, usiku wa leo baba yako anakupa jibu.
Amen.
Kwa sababu anakupenda.
Amen.
Sikiliza, 3 inasema, bali Sauli nimemchukia na kuifanya milima yake kuwa ukiwa, na urithi wake nimewapa mbweha na nyikani. Ule ni Sauli ambaye urithi wake wanapea nani? Mbweha. Lakini Yakobo uzao wake ambaye ni Israel inadumu hadi leo.
Amen.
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 Ni taifa kubwa kwa sababu walipendwa na Mungu.
Amen. Amen.
Ini inasema ijapokuwa Edom asema tumepondwa pondwa, lakini tutarudi na kupajenga mahali palipoachwa hali ya ukiwa. Bwana wa majeshi asema hivi, wao hawatajenga, bali mimi nitaangusha, na watu watawaita mpaka wa uovu, na watu ambayo Bwana anawagadhabitikia milele. Sikiliza, hii ni taifa mbili ambayo walizaliwa kwa Isaka. Isaka ametoka kwa Ibrahimu. Baada ya Ibrahimu ameacha miungu ya kwao, amefanya agano na yeye na Mungu, na akapewa mtoto mmoja wa agano ambaye ni wa ahadi, ambaye ni Isaka. Isaka akakuwa tasa, lakini hakulia, hakwenda kwa watu, hakwenda kwa waganga. Lakini Isaka, miandiko inasema kwamba alienda kuomba Mungu kwa ajili ya mke wake apate mimba. Alipoomba Mungu, Mungu akajibu maombi yake. Na Mungu alipoomba majibu maombi yake, akampa mke wake akakuwa mjamzito.
Na mapacha. Na hawa wapacha, Mungu vile alivyokuwa amependa Yakobo kuanzia tumbo, alisema ya kwamba mdogo atatawala mkubwa. Yule aliyojua hiyo siri ni mama, kwa sababu alijitenga akauliza Mungu amwambie kile ambacho amebeba, kwa sababu kile amebeba kimeleta mvita. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kile umebeba ndicho kimekukosesha amani.
Amen.
Kile umebeba ndicho kinaleta mvita.
Amen.
Kile umebeba ndicho watu wanaongelea.
Amen.
Kile umebeba ndicho watu wanakufukuza.
Amen.
Kile umebeba ndicho watu wanakukataa. Lakini enda ukamuuliza Mungu katika maombi haya, atakwambia kwamba kile umebeba ni taifa mbili. Kile umebeba ni taifa mbili. Kile umebeba ni taifa mbili. Maisha ya pili itazidi maisha ya kwanza. Maisha ya pili itazidi maisha ya kwanza. Maisha ya pili itazidi maisha ya kwanza. Baraka ya pili itazidi ya kwanza. Baraka ya pili itazidi ya kwanza. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, kwa uwezo na mamlaka umenipa, kile umenipa ndicho kinaleta mvita, kile umenipa ndicho kimenipa mvita. Kuanzia leo katika maombi haya nimekuletea malalamisho yangu, uniambie, uniambie kile nimebeba, unionyeshe kile nimebeba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, omba, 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 omba. Holy Ghost.
Fire.
Sikiliza, Yakobo ajue kitu, Esau ajue kitu, lakini Yakobo vita inamfuata. Bahati nzuri mama alijua na hakusema siri. Ilipofika wakati Yakobo akabarikiwa, na Yakobo akaenda, na Yakobo akabadilisha jina wakati alibaki peke yake, na uzao wake ndio ukaingia Misri. Si kwamba Yakobo aliingia Misri, ilikuwa uthibitisho wa unabii, ilikuwa kusudi la unabii. Kinywa cha Mungu akidanganyake.
Amen.
Kinywa cha Mungu akiongea bure, kinaongea kwa kusudi.
Amen. Amen.
Unaweza kupitia machungu, ni Mungu amekubali.
Amen.
Lakini jibu iko. Iko. Mungu bado anakupenda.
Amen.
Mungu bado anakujali.
Amen.
Mungu bado anakupigania.
Amen.
Kwa sababu alikuokoa na miungu ya kwenu, alikubadilisha, akakupa jina ya kuitwa Mkristo. Kwa hiyo usiku wa leo inua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu, majina yote niliyopewa na dunia hii, majina yote niliyopewa kwa madhabahu ya kwetu, kwa maombi yao, kwa maombi yao, usiku wa leo inabadilishwa, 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 inabadilishwa. Holy Ghost.
Fire.
Mungu hufanya neema kwa yule ambaye anapenda.
Amen.
Ndio kwa maana kuna watu wengine, kuna swali niliulizwa ya kwamba papa, injapo watu wengine wanakuja Unawaombea na wanaenda wanabarikiwa, lakini wanatoka makanisa ingine. Kwa nini Mungu anawasikia hao? Na sisi ambao tuko kila siku kwa ajili ya kupokea, inaomba mechanic. Acha nikujibu, acha nikuambie, Mungu anaachilia neema kwa yule anapenda.
Amen.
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 Mungu anaachilia neema kwa yule anapenda.
Amen.
Kwa hiyo usiangalie dhambi umefanya. Neema ya Mungu ikikushukia, utaona wale wako kanisani ya kwamba mimi nilizaliwa, mimi niliokoka. Neema ya Mungu ikikushukia utawazidi.
Amen.
Utawazidi.
Amen.
Mahali pana neema ya Mungu hakuna mkono ingine ambaye inaweza kuzuia.
Amen.
Mahali pana neema ya Bwana hakuna nguvu zingine zinaweza kuinuka.
Amen.
Ambia jirani wako ni neema.
Ni neema.
Mwambie ni kuna neema. Haya maombi anaomba neema. Neema ya Bwana inanipeleka.
Inanipeleka.
Warumi 9:15-17. Kitabu cha Warumi 9:15-17. Na wewe hautang'ang'ana tena. Neema ya Bwana inakubeba katika maombi haya. Neema ya Bwana inakubeba wiki hii. Neema ya Bwana inakubeba mwezi huu. Neema ya Bwana inakubeba mwaka huu. Sikiliza, watu wa neema wataongojea wakufa kwao na hautakufa.
Amen.
Watu wa neema wataongoja kuanguka kwao na wataanguka. Ninakwambia neema umebeba, business yako haitaanguka kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikiliza, maana hamwambie Musa, nitamrehemu yeye ni mrehemuye, nitamhurumia yeye ni mhurumiaye. Huyu ni Mungu, njoo anajua. Ndio kwa maana unaona wengine wamefanya dhambi kubwa, anawasamehe. Ukiona Saul amefanya dhambi ambayo ya kutokutii, kutokufanya kile Mungu alimwambia. Saul hakufanya dhambi kubwa, lakini Daudi alifanya dhambi kubwa. Mungu anamrehemu, Mungu amemsamehe.
Amen.
Na Mungu anasema ni mtu kulingana moyo wangu.
Amen.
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 Nipe 16. 16. 16 inasema basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa ule utakaye wala wa ule apigaye mbio. Manake kuna neema. Watu ambaye hawana neema wana force vitu ambavyo hawana navyo. Wana force. Una force maombi ambayo hauna na, lakini watu wa neema hawaforce vitu vinakuja tu. Ninakutabiria hiyo neema kwa jina la Yesu. Hauta force business, lakini neema inapokushukia business yako inaendelea.
Amen.
Nipe emene ya mafuta.
Amen.
Nipe emene ya kibali.
Amen.
Wala si wapiga mbio, bali wa yule aremuye, yani Mungu. Ijapo kuna watu hawawezi luda, wewe unaweza kwa jina la Yesu. Nipe amen.
Amen.
Ijapo kuna watu hawajengi, wewe utajenga.
Amen.
Aha. Ijapo watu hawaendeshi, wewe utaendesha.
Amen.
Neema ya Bwana ikubebe katika maombi haya, ikuingize kwa unabii wako, ikuingize kwa kinywa cha Bwana. Bwana ndiye ameongea, Bwana ndiye ameongea. Anakubeba kwa neema, anakubadilisha kwa neema, anakuinua kwa neema, unakubalika kwa neema. Ijapo wanakatala wengine, wewe utakataliwa. Ijapo wanafukuza wengine, wewe utafukuzwa. Ijapo watafunga wengine, wewe utafungwa. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, neema ya Bwana imenibeba, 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 imenibeba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. 17, 17.
Nipe 17. Ya 17, 17 inasema, kwa maana maandiko yasema juu ya Farao. Haya maandiko yanaongelea kuhusu adui yako ambaye anakupinga ya kwamba hautafunguliwa, ndoa yako haitafunguliwa.
Amen.
Neema ya Bwana inakubeba, inakuingiza, inabadilisha jina ya familia yenu, inabadilisha
Amen. Amen.
Amen.
aibu ya wandugu zenu, inabadilisha aibu ya wazazi, inabadilisha aibu ya kizazi chenu.
Amen. Amen.
Shout fire!
Fire.
Ya kwamba nilikusimamisha kwa kusudi ili nioneshe nguvu zangu kwako, jina langu likatangazwe katika nchi yote. Acha nikuambie na nikupe ujasiri. Umepitia hayo maisha yote, ule Farao amekuzuilia kwa njia yako, ili Mungu ingie kati, ili Mungu ingie kati, ili Mungu akuinukie, ili Mungu akusimamie. Wakati Mungu anakutendea, watu wanajiuliza kwamba hapana, si yeye, ni nguvu za Bwana.
Amen. Amen.
Wana Israeli walikuwa wanaheshimikwa kwa nguvu za Bwana aliyowatoa kwa mkono wa Farao, aliyokuwa anapinga maisha yao, aliyokuwa anaongeza kazi ili wazidi kuumia.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, Farao yote wa maisha yangu, Farao yote wa maisha yangu, kwa maombi haya anaanguka na majeshi yake, anaanguka na majeshi yake, anaanguka.
Bwana Yesu, Farao yote ya maisha yangu, Farao yote ya maisha yangu, maombi haya anaanguka, majeshi yake anaanguka, majeshi yake anaanguka,
Kwa nini namweke miziki? Anaanguka na majeshi yake, anaanguka, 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 anaanguka.
majeshi yake anaanguka, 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 kwa jina la Yesu.
Farao wa ndoa yangu, Farao wa kazi yangu, Farao wa huduma yangu, anaonipangia mabaya, anaanguka, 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 anaonizuilia, anaanguka.
Anguka,
Mwangushe, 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 mwangushe yule Farao anaokupinga, yule Farao anaokuzuia.